Ndugu zangu wanahabari, naitwa Kadawi Lucas Limbu. Hapa tulipo ni majengo ya kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania, kwa kifupi inaitwa EAGT. Mahali hapa mimi ndipo ninapofanyia kazi tangu mwaka 2003 mpaka sasa, na miaka 19 nafanya kazi mahali hapa. Nimelazimika kuwaita siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza nanyi mambo kadhaa ambayo ningependa jamii yajue, Watanzania na ikiwezekana dunia waweze kuyajua mambo haya. Taarifa yangu hii itakuwa imegawanyika kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, nitasisitiza mambo fulani ambayo niliyazungumza na vyombo vya habari wiki mbili zilizopita. Lakini jambo jingine nitazungumza mambo ya msingi ambayo kama kanisa ambao ndio wenye mali hii tunatakiwa kwa pamoja kushirikiana kuyafanya. Ndugu wanahabari, leo napenda kuzungumza nanyi kwa kusisitiza baadhi ya mambo niliyoyaongea nanyi huko nyuma kwa umuhimu wa kipekee, ili jamii yetu iendelee kupata uelewa wa mambo mbalimbali yanayoendelea katika kanisa letu la Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Mimi Kadawi Lucas Limbu ni mwajiriwa wa kudumu wa kanisa la EAGT niliyeamriwa mwaka 2003 na aliyekuwa kiongozi mkuu wa kanisa kipindi hicho marehemu Dr. Moses Kulola kuacha kazi na shughuli zangu zote nilizokuwa nazifanya binafsi ili niweze kulitumikia kanisa katika majengo haya maisha yangu yote. Aidha, mradi huu ilikubalika na kanisa zima kwamba na kuthibitishwa na viongozi wa kanisa wa wakati huo kuwa katika kutekeleza majukumu yangu haya sitakiwi kuingiliwa wala kuondolewa kwa hila yoyote na mtu awaye yeyote, na sitakiwi kubuguziwa katika kazi ambayo Mungu amenipa kutumika na kanisa la EAGT. Nina takribani miaka 19 hivi sasa. Naona hilo niliweke kwanza clear ili kila mtu ajue. Katika kipindi chote hiki nimekuwa nikifanya kazi kwa masaa yote ya kazi ya kila siku yanayotambuliwa na taasisi nyingine za kiutumishi, sheria na kanuni za kazi nchini. Ndugu wanahabari, kama mtumishi wa kudumu nimekuwa nikilipwa ujira stahiki wa kila mwezi kama ambavyo watumishi wengine wa kanisa la EAGT hulipwa kutokana na mifumo iliyowekwa na kanisa. Napenda ieleweke kwa umuhimu kwamba niliyoyaeleza hapo awali, mimi ndiye mbunifu niliyebuni mradi huu, mimi ndiye mwanzilishi, mimi ndiyo mwezeshaji, nikishirikiana na ndugu yangu anayeitwa Michael Gahutu. Lakini baada ya mgawanyo wa majukumu, mwenzangu akapewa kuwa mwenyekiti wa mahali hapa, mimi nikapewa kuwa mtendaji mkuu, kwa sababu kazi hii tuliianzisha wenyewe. Kwa hiyo askofu mkuu akatuongezea na baadhi ya watu kama wajumbe kwenye hiyo kamati Ili tushughulike kuhakikisha kazi hii tunaifanya kwa ufanisi. Katika kuyafanya mambo haya, Mungu alinitumia kikamilifu na kuliwezesha kanisa lililokuwa maskini kabisa wakati huo kupata utajiri mkubwa huu ghafla ambao mnauona hapa sasa. Kwa sababu hiyo, kanisa lilinipa heshima ya kipekee, mimi na mwenzangu, likatupa heshima ya kipekee ya kuwa waajiriwa wa kudumu, wafanyakazi wa kudumu katika maisha yetu yote, yani permanent, special permanent employee kwa kanisa la EAGT. Kwa mradi huu na miradi mingine ambayo sisi tulitakiwa kuiibua kama mambo yangekuwa shwari, kama bahari ya EAGT ingekuwa shwari. Na hayo ninayoyazungumza yalithibitishwa na viongozi baada ya mchakato wa ununuzi kuisha mwaka 2012. Tukaandikiwa barua za uthibitisho huo na aliyekuwa askofu mkuu wakati ule, lakini na bodi ya wadhamini ya wakati huo, ambayo mjumbe mmojawapo yupo ambaye amesajiliwa kihalali kule RITA, yupo ambaye alisaini hiyo barua ambayo tulipewa. Hayo nataka niyaweke vizuri ili yaeleweke kwa kila mmoja wetu. Lakini pia napenda ieleweke kwa umuhimu kwamba mimi sio mtu wa kwanza katika EAGT kupewa heshima kama hiyo. Heshima kama hiyo mimi sio wa kwanza. Wapo watu walifanya kazi iliyotukuka wakati kanisa hili linaanzishwa mwaka 1991. Kanisa liliwapa heshima ya kipekee kama ambavyo lilitupa sisi mwaka 2012 kwamba maisha yao yote wanatakiwa kutunzwa na kanisa, maisha yao yote, yaani mpaka mtu anaingia kaburini anatunzwa na kanisa. Na bahati mbaya mpaka sasa hivi aliyebaki katika orodha hiyo ni mtu mmoja tu, Mama Elizabeth Kulola. Wengine wote wameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo mimi sio mtu pekee, sijaibuka tu, sijapewa upendeleo wa kipekee peke yangu. Kuna wengine walishapewa huko nyuma. Wadhamini wa EAGT wanatakiwa kuitambua nafasi yao kwenye majengo haya. Wadhamini wa EAGT ni waangalizi wa mali, ni wasimamizi wa mali za kanisa, sio wanyanyasaji wa wana EAGT, sio fimbo ya kuwachapa wana EAGT. Mtu kuwa mdhamini haimaanishi kwamba kila kitu anachokitaka yeye kwa matakwa yake binafsi basi anakitekeleza anavyotaka. Lakini jambo la pili, napenda ieleweke kwa kila mtu kwamba kazi hii ya majengo haya tuliyopo sasa haikuwa rahisi kama watu wanavyofikiria. Kazi hii ilikuwa ngumu sana. Tumefika mahali tumekosa shukrani mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Kazi hii ya majengo haya ilikuwa ni kazi kubwa, ilikuwa ni kazi iliyochukua jasho la damu na maji ya watu kuikamilisha. Majengo haya mnayoyaona yamenunuliwa kwa jumla ya Tanzania shillings bilioni 1 na milioni 265. Mchakato wa kuyanunua haya majengo ulichukua bilioni 1 na milioni 265. Katika pesa hizo, katika jumla ya hizo pesa, washirika wa EAGT walichangia shilingi milioni 315. Milioni 950 zinazobaki zilipatikana kwa jasho na damu la damu na maji kutoka kwa watu waliohangaika kutafuta mikopo, Kwa watu mbalimbali, kwa watu binafsi, lakini pia kwa kutoka benki. Kwa mfano, benki peke yake tulipata mikopo ya zaidi ya shilingi, mwanzo tukapata mikopo ya shilingi milioni 43, baadaye tukapata tena mkopo wa milioni 82, baadaye tukapata mkopo wa milioni 598 na laki 5. Mikopo hii haikupatikana kirahisi. Kanisa lilikuwa na viongozi, lakini ajitokeze kiongozi mmoja aseme kwamba yeye alishiriki labda kwenda kuomba mkopo benki fulani. Kulikuwa na mikopo kutoka kwa watu binafsi zaidi ya milioni 200 kutoka kwa watu binafsi. Kuna mtu alitukopesha dola 90,000, dola za Kimarekani 90,000. Lakini kuna watu mmoja mmoja walitukopesha zaidi ya shilingi milioni 105 katika kukamilisha mchakato wa ununuzi wa majengo haya. Ndugu zangu wanahabari, inapofika mahali leo viongozi waliopo wa EAGT haya yote wanayatupa mbali na kuyaona hayafai na kuamua kufanya wanachotaka wao kwa matakwa yao na masilahi yao, kamwe jambo hilo haliwezi kukubalika. Nataka watu waelewe wazi, kama kiongozi wetu Askofu Mkuu Mzee Kulola angelikuwa na mawazo na tamaa na tabia ambazo viongozi hawa wanazionyesha leo, haya majengo yasingekuwa ya EAGT. Nataka niwape tu mfano. Barua ya kuyanunua majengo haya ya kuomba ya kwanza aliisaini Mzee Kulola. Niliiandaa mimi, akaisaini Mzee Kulola, tukaipeleka kwenye kampuni iliyokuwa inayauza majengo haya. Kampuni iliyokuwa inauza majengo haya ilimjibu askofu mkuu kama askofu mkuu, kama archbishop wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God. Lakini mikopo yote tuliyokwenda kuomba benki, nitawapa ushahidi ninao hapa. Mikopo yote tuliyokwenda kuomba benki, milioni 43, milioni 42, milioni 82 na milioni 598 na laki 5, yote ilitolewa kwa Moses Kulola kwa jina. Letter of offer imetolewa ina address Reverend Archbishop Moses Kulola kwa jina. Sasa limegawanyika makundi mawili, kuna kesi zinaunguruma mahakamani. Kwa hiyo ni vizuri ikiwezekana kila mmoja wetu, kila mwenye kutakiwa kutimiza wajibu wake asimame katika nafasi yake kwa kutekeleza yale yanayotakiwa kuyatekeleza kwa haki. Lakini nimuombe baba yangu Askofu Mkuu, maana yeye ndiye aliyeachiwa kanisa na Mzee Kulola, mzee wangu Asumwise Mwaisabila aliyekuwa makamu askofu wa Askofu Moses Kulola, na bibi yangu Mama Elizabeth Kulola ambaye ni mama Askofu Mkuu Moses Kulola, wachukue hatua, wapige kelele kwa serikali, wapige kelele kwenye jamii ya EAGT. Kanisa letu linakufa, tena linakufa vibaya, linakufa mpaka na kazi aliyohangaika nayo mzee miaka yote ya Injili nayo inakufa. Kanisa likishaonekana ni la waongo, kanisa likishaonekana ni la mafarakano, kanisa likishaonekana ni la watu wazushi, hakika kanisa hilo likionekana likianza kuwa na dalili za utoaji wa rushwa kwenye vyombo vinavyosimamia shughuli za kiserikali na za kikanisa, hilo tena sio kanisa. Wafike mahali watu hawa wawili, maana ndio waliobaki ambao najua wana sauti na wanaweza kusema jamii ikawasikia. Baba yangu makamu askofu wa Mzee Kulola na askofu mkuu baada ya Mzee Kulola kufariki dunia, wachukue hatua Yeye na mama Kulola wapige kelele kwenye jamii yote, ili jamii yetu ya Tanzania na dunia wajue EAGT kuna matatizo. Ikiwezekana serikali pia nayo ninaiomba iwasikilize wazee hawa wawili, bado wangali hai. Mzee Kulola kama angekuwa ni mtu mwenye tamaa, hili kanisa Mwakipesile asingekuwa askofu mkuu, wala Joshua wao asingekuwa makamu askofu kama wanavyojiita. Kanisa hili wangeibuka Kulola kwa Kulola kwa Kulola na kuendelea. Lakini mzee hakuwa na tamaa. Hawa wawili ndani ya kanisa wana wajibu kabisa wa kupiga kelele, wa kuiambia serikali kanisa linasambaratika, kanisa linagawanyika, hakuna njia nyingine ya kuliponya, bali ni wao sasa kusimama kwenye zamu yao. Akumbuke mzee Mwaisabila aliachiwa kazi hii na mzee Kulola ikiwa salama, kanisa likiwa limetulia. Kwanza ninachotaka cha kwanza, ninapinga hatua, walishachukua hatua. Wale niliozungumza nao kwenye vyombo vya habari vilivyopita, nilichukuliwa hatua za kuondolewa hapa Kiuni na viongozi hawa. Nikaandikiwa barua na kampuni ya wanasheria wakidai wamepewa maelekezo na kanisa na bodi ya wadhamini wa kanisa kusitisha nafasi yangu. Barua hiyo nikaipokea tarehe 7. Inaniambia inasitisha nafasi yangu, lakini pia inasimamisha na malipo ya mshahara wangu niliokuwa napata kila mwezi. Nimeipokea barua tarehe 7 saa 10:50 jioni. Lakini cha kushangaza, hata mshahara wa mwezi wa 5 sikupewa, mshahara wa mwezi wa 6 sikupewa. Nina miaka 19 hapa tangu 2003, pamoja na ubunifu nilioufanya, lakini hakuna aliyethamini hayo yote. Naamini hata kama ni house girl anataka kuachishwa kazi nyumbani kwa mtu, lazima utamlipa haki zake. Kwa viongozi hawa wa EAGT, mimi sikuwa na haki yoyote ya kulipwa chochote. Natakiwa kuondoka kama nilivyo, kupangusa suruali na kutoka nje. Baada ya kupokea barua ya kampuni ya mawakili ambayo ni hii, kopi yake ni hii, nitawapa nayo hapa. Baada ya kuipokea, niliwajibu kampuni hii, kwa sababu barua yenyewe ukiisoma huku juu inajitambulisha ni barua ya kampuni ya mawakili iliyotumwa na wadhamini wa EAGT kuniandikia mimi haya walioyaandika. Lakini mwishoni huku imetiwa sahihi na mtu ambaye amejitambulisha kama wakili wa EAGT. Mimi nikauliza, je, iliyoniandikia barua hii ni EAGT au ni kampuni hii ya mawakili kwa niaba ya wadhamini wa EAGT? Utata huo niliuliza, lakini nikauliza na maswali mengine kwa sababu barua ilikuwa inasema kusitisha huku juu kwenye kichwa, huku ndani imeandikwa kunisimamisha pamoja na kusimamisha malipo. Sio tena kusitisha, ndani kumeandikwa kwenye maelezo ni kunisimamisha na kusimamisha malipo yangu. Hilo ni moja. Lakini baada ya kuijibu barua ya mawakili, niliwaandikia pia wadhamini tarehe 9 mwezi wa 5, siku mbili tu baada ya kupokea ile barua. Nikawauliza wadhamini wangu, maana bahati mbaya mdhamini aliyebaki ni mmoja tu ninayemtambua mimi, wengine hao wamesajiliwa kwa misingi wanayojua wenyewe, lakini mdhamini aliyebaki, wengine wote wametangulia mbele ya haki, aliyebaki ni mmoja tu, anaitwa Kristo Mongowi. Nilimuuliza swali tukiwa ofisini kwangu hapo, ofisi yangu ni iko pale na imefungwa kwa matakwa yao, wameifunga hiyo ofisi. Nilimuuliza tukiwa pale ofisini, mimi hakunijibu chochote, lakini alipoulizwa na mwenzangu, maana hizi barua tulipewa wawili, alipoulizwa na mwenzangu akasema yeye wao hawajatoa maelekezo hayo kwa kampuni hiyo. Alipoulizwa na mwenzangu, mimi nilipomuuliza hakunijibu chochote, akaniambia tu kwamba baba, hilo tunalifanyia kazi, ndicho alichonijibu. Lakini matokeo yake mwisho wa mwezi wa 5 sikuona mshahara, mimi sikuwemo tena kwenye orodha ya Watumishi wa EAGT wanaolipwa mshahara, na mwenye mali au msimamizi wa mali za EAGT na mwangalizi wake ni mdhamini. Sasa kama mshahara hukutoka, maana yake na mdhamini alikuwa anakubaliana na barua ya mawakili, ila mimi hakutaka tu kuniambia. Kwa hiyo nimechukua jitihada hizo, lakini pia kwa kuzingatia kwamba wao walikuwa wamenitega mtego niende mahakamani, mimi sikuenda mahakamani. Niliandika barua mbalimbali kwa viongozi wa serikali. Wenzenu niliozungumza nao wiki mbili zilizopita niliwaeleza haya, na leo sikutaka kuyarudia, kwamba niliandika barua kwa waziri mkuu kama kiongozi mkuu wa nchi. Niliandika barua hiyo nikawapa nakala mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nikampa na mkuu wa wilaya ya Temeke nakala ya barua ya waziri mkuu. Barua zinakaribiana kufanana. Nikaandika barua nyingine kwa waziri wa mambo ya ndani nikimweleza hayo yaliyotokea hapa, na nikampa na nakala ya barua niliyoandikiwa na wale mabwana, barua niliyowajibu na barua ya wadhamini na barua nyingine nilizoandikiwa na viongozi huko nyuma zinazoyathibitisha haya niliyoyasema ya kuamuliwa kuacha kazi zangu na kutakiwa kufanya kazi hii tu maisha yangu yote. Ninazo barua, kihitaji na nyinyi ushahidi huo nitawapa. Barua ya wadhamini na nina barua ya kiongozi mkuu wa wakati huo Moses Kulola. Lakini nikaandika barua kwa waziri wa mambo ya ndani nikawapa wasaidizi wake wote, kwa maana ya katibu mkuu wa wizara, IGP, kamanda wa kanda maalum, kamanda wa polisi mkoa wa Temeke na kamanda na mkuu wa polisi wa wilaya ya Temeke. Samahani, sio kamanda yeye, wao wanasema sio kamanda yule. Lakini nikaomba na ulinzi kwa mkuu wa wilaya ya kiwilaya ya Chang'ombe, ili ninapokuwa mahali hapa polisi wanilinde, kwa sababu naweza ukavamiwa na watu na mashabiki wa viongozi hawa wakakupiga. Kwa hiyo nikaomba na ulinzi wa polisi. Nilishapeleka hizo barua zote zipo. Lakini nikamwandikia barua waziri wa kazi, nikampa nakala naibu wake, nikampa katibu mkuu wa wizara, nikamwandikia kamishna wa kazi, nikampa nakala afisa kazi wa mkoa wa Temeke. Kwa hiyo nimefanya jitihada za kutosha, lakini majibu kwa viongozi hawa hayajaonekana mpaka leo. Badala yake naona tu hivyo vitendo vya kuishi bila mshahara, na nimekuwa hapa miaka 19. Kitu ambacho mimi naiomba jamii na waasa wanajamii wote na hasa kanisa la EAGT, kitu cha kwanza ni lazima tujifunze kufata utaratibu, kanuni na sheria za nchi. Mahali popote ambapo unaongoza jamii ya watu zaidi ya milioni 1, huwezi kufanya kazi kwa kuchukua hatua kienyeji. Huwezi kuamua nyumbani kwako asubuhi, ukaamua nyumbani kwako usiku, asubuhi ukaja kufanya utekelezaji kwenye eneo la jamii kama hii. Kwa viongozi wetu wajifunze, wajue kwamba mahali popote panapotakiwa kuchukua hatua lazima sheria, kanuni na utaratibu unaofanywa katika nchi ufuatwe. Kama hawafati utaratibu, jamii yote itawashangaa. Na taasisi nyingine zinazofanana na EAGT kama zipo zinazofanya mambo bila kufata utaratibu, mimi naamini hili litawafundisha, watajifunza. Na ndio maana nawataka viongozi wa EAGT kwa aibu hii walioiibua kwangu, waachie ngazi, wajiuzuru, ili EAGT itafute viongozi watakaokuwa tayari kufanya kazi na kila mmoja na kuhakikisha jamii yetu inapata utekelezaji mzuri wa majukumu yake ya kila siku bila kuvunja sheria zilizowekwa na nchi pamoja na katiba ya nchi kwa ujumla na katiba ya kanisa lenyewe.
Kufuatia malalamiko hayo, mwandishi ameutafuta uongozi wa kanisa la EAGT lakini hawakuwa tayari kuzungumza chochote kuhusu tuhuma hizo. Hata hivyo, wakili wa kanisa hilo la EAGT, wakili msomi Didas Kanyambo, amesema kuwa mteja wake hawezi kuzungumza kitu, huku akimtaka mlalamikaji Bwana Kadawi Lucas Limbu kwenda kudai haki yake katika vyombo vya sheria kama ameona ameonewa.